Kenya kuaga dunia katika taifa la Cameroon. Kifo chake kimewaacha familia na jamii yake na mshtuko mkubwa. Charles Kipsang aliaga dunia Februari 24, muda mfupi baada ya kukamilisha mbio za kilomita 39 za Mountain Race of Hope nchini humo. Mwili wa marehemu bado upo nchi ya ugenini. Hali hii ikisikitisha mpango yoyote ya mazishi yake, huku familia na jamaa wakiomboleza kifo cha mwanariadha aliyekuwa shujaa si kwao tu bali kwa taifa zima. Ken Geshuhi anaarifu.
Hata ingawa mwanariadha Charles Kipsang hakujulikana kwa kiasi kikubwa kama wanariadha wengine, medali hizi ni ishara tosha ya bidii yake katika riadha. Kipsang mwenye umri wa miaka 33 kutoka kijiji cha Metipso, eneo bunge la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo, aliaga dunia Februari 24 dakika chache baada ya kumaliza mashindano ya Mountain Race of Hope nchini Cameroon.
Nikajaribu kugoogle nikaona ni kama walikimbiaje, sioni. Nikampigia dadangu simu, mumeona results ya hiyo race? Akaniambia sijaona. Alafu mwingine akaandika rest in peace Kipsang. Ay.
Kulingana na taarifa kutoka vyombo vya habari vya nchi hiyo, Kipsang aliongoza mbio hizo hadi kilomita chache kwenye utepe alipopata tatizo la kiafya. Alipewa huduma ya kwanza na kumaliza mashindano hayo.
Alikuwa number one. After sometimes towards the finishing akanini, ni kama akaanza kuwa mgonjwa. Sasa akapumzika kidogo, nikaona wakaandika akakunywa soda na akapumzika kidogo, then he continued with the race.
Kipsang alizirai punde tu baada ya kumaliza mbio hizo na kufikishwa hospitalini alipothibitishwa kuaga dunia. Taarifa hiyo ikifikia familia kupitia mitandao ya kijamii.
Nikalala nikitetemeka huku siku mpaka asubuhi, nikasema wacha niende niamshe kina gogo niwaulize kama wamesikia. Wakaniambia wajasikia kitu.
Social media iliharibu sana kwa sababu iliongea juu ya majina mingi sana, waliweka majina mingi mingi sana.
Kifo cha marehemu maelfu ya kilomita kutoka nyumbani kwao kimewacha familia yake na masikitiko mengi, wasijue mwili wake utarejeshwa vipi nchini, hali hii ikisitisha mipango yoyote ya mazishi yake.
Sasa mwili iko Cameroon, nyumbani iko aje, hakuna kitu, yeye ni tegemeo kila wakati. Nikauliza kuferry hiyo mwili from abroad inaweza kuwa ni ghali sana. Akaniambia it is very expensive.
It was expected the autopsy to be completed, ndio sasa foreign affairs wa deal na mambo ya kuleta mwili, lakini hatuna hakikisho.
Kifo hicho ni pigo kubwa kwa familia, kwani Kipsang alitegemewa na jamii yote, ikiwemo kufadhili elimu ya ndugu zake na mahitaji mengine.
Na wengine wako shule na wengine wako mmoja ako college na wengi watatu wanataka kuingia college. Sasa hatuna namna, sasa sijui tutafanya nini.
Tiketi yenye alikuwa anatumia, alikuwa ameuza mahindi ndio akaenda. Sasa saa hizi hakuna yenye tutatumia kwa shamba na kuna mtoto tena ako academy.
Katika zaidi ya mashindano ya mbio 10 nje ya nchi, haswa nchi za bara la Asia, Kipsang alijifadhili mara nyingi akiwa miongoni mwa wanariadha 10 bora na kutumia mapato yake kuimarisha hali ya familia yake.
Wa high school ni wengi. Sasa yeye akienda hizo races kila wakati tu pesa yake inaingia tu tunatumia. Hakuna siku ameshika pesa yake kabisa atumie.
Familia yake sasa ikiomba usaidizi kusafirisha mwili wa marehemu nchini, kufanikisha mazishi na kumpa heshima inayomfaa. Ken Gashuhi, KTN News.